Kama shughuli ya kujitolea tu, lakini baada ya kuifanya kwa muda mrefu sana nikaona kabisa kwamba hii naweza nikaibadilisha ikawa ni fursa. Ni fursa kwa maana kwamba inaweza ikanipatia kipato. Baada ya pale nikawa naagizia magari, inanipatia kipato kidogo, nawapokea wateja wengi kwa kuaminiana, lakini ikafikia kipindi idadi ya wateja sasa inazidi kuongezeka, nikaona kabisa hii itakuwa ni riski kwangu. Itakuwa ni riski kwa maana kwamba inafikia wakati nasafiri naenda mkoani, nimeshatuma Japani pesa nyingi sana za wateja. Sasa nakwenda mkoani kusalimia, unakuta kila mteja anakupigia simu anakujulia hali yako, kwa sababu ukisema imetokea bahati mbaya umepata ajali, ina maana na magari yao hawajui watayapata vipi, kwa sababu wewe ndiye pekee ambao anayekujua na dhamana unayo mwenyewe. Sasa ikanijia idea kwamba sasa ili kuweza kuweka hizi fedha za wateja wetu katika mikono salama, basi niweze kufungua kampuni na hii kampuni iweze kuhudumia Watanzania wote.
Mimi najua watu wengi wameongea mengi na sijaja hapa kwa ajili ya kuongea mengi kwa sababu kwenye kuongea sio mzuri sana. Tofauti na watu wanavyodhani kwamba ukiwa unafanya comedy basi hata ukiwa kama hivyo unaweza kuongea. Nimwambia CEO aniandikie ule waraka na meneja, lakini naona ameninyima ule waraka. Kwa hiyo hapa napiga freestyle, naweza nikaharibu au nikapatia. Tusameheane. Kikubwa mimi nimekuja hapa kufurahi pamoja na kampuni yetu ya Kimomwe Motors nikiwa kama balozi wa kwanza wa Kimomwe Motors, ambao nashukuru katika hiyo miaka 5 mimi nimefanikiwa kufanya nao kazi miaka 2. Kwa sisi wasanii ni kitu kizuri sana, kwa sababu kichunguza wasanii wengi tunashindwa kudumu katika mikataba hii kwa sababu ya tabia zetu, bize na nini. Kwa hiyo unakuta msanii leo unatangazwa balozi sehemu fulani, sehemu baada ya siku mbili tatu na mkataba umevunja, umepelekwa mahakamani, imekuwaje? Lakini kwa Kimomwe imekuwa tofauti mpaka inafika hatua naenda sehemu inaonekana Kimomwe kama mimi nina hisa, lakini kumbe ni balozi tu, kwa sababu watu hawakuwahi kusikia nimepelekwa mahakamani au nimesemwa vyovyote vibaya. Nikushukuru bosi wangu, sio kwamba natenda mema sana.
Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na BASATA. Nawashukuru sana CEO kwa ukaribisho huu wa kwa mgeni rasmi. Asante sana. Asante wafanyakazi wote wa Kimomwe Motors, wafanyakazi wote. Nawashukuru sana. Niwape hongera sana kwa uzinduzi wa ofisi mpya, kwa sherehe ya mwaka mpya na kwa miaka 5 ya Kimomwe Motors. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Miaka 5 si mchezo hapa mlikofikia, kwani wengi wao wanashindwa kufika kwenye hivi vitu vingi sana. Iwe hata ndoa, mwaka mmoja, mwezi mmoja wamekuwa chali, lakini miaka 5 mpaka 7 kwenye biashara, ukishaweza kuiweza hii, basi hakika umeweza kutoboa.
Asalamu alaikum. Mimi jamani naitwa Mandonga Mtukazi. Nikiongea taratibu nahisi kama vile naumwa. Nimezoea kuongea nikitumia power. Yaani power yangu ndio inaonekana kweli huyu mtu kazi. Na ndio maana nilikuletea maiki zote hapa, nikawa siombi msamaha wala siombi msaada. Mimi ni kuzipokea tu. Kwa sababu mtu kazi hajawahi shindwa jambo. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza leo ametuletea mwaliko mzuri. Tumejumuika kwa jumuiya wote kwa niaba ya kampuni yetu, kwa niaba ya Kimomwe Motors kutupokea hapa. Bwana, mimi sio balozi wa Kimomwe, ila mimi ni mwakilishi na nawakilisha sio jana wala juzi kwenye ofisi hii. Kwa hiyo leo niliposikia kuna jambo lao na kampuni imeweza kunishirikisha, bwana, nimelikimbilia kwa udi na uvumba. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, hainaga kulemba. Wakawa wakijua mtu yoyote anaoagiza gari Kimomwe Motors, bwana, kunatumia ngumi ya ndoige, kuna ngumi ya peresu peresu na ile ngumi iliyotumika Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu inaitwa sugunyo. Kwa hiyo ukiona Kimomwe Motors ina maana kampuni hii sio ya kutia huruma wala hainaga mabamba.